Si kwamba namhurumia kwamba asichape kazi, lakini namhurumia kwa sababu Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba atachoka. Utafute wakuu wa 100, wakuu wa 50 na wa 10 ili wale watu waamuane wao kwa wao. Sasa wakuu wa 10, wakuu wa 100, wakuu wa usijua 50 wa Mwigulu Nchemba ndo najiulizaga wako wapi? Wakuu wa 100, wakuu wa 50, wakuu wa 10 wa Rais Samia Suluhu Hassan wako wapi? Wakuu wa 10, wa 50, wa 100 wa makamu wa rais wako wapi kwenye nchi? Kwamba kila wanapokwenda wao ndo wakaamue eti mtu alidhulumu hela miaka mingapi iliyopita kabla hajawa mbunge, aende waziri mkuu leo ndo aende akahukumu.
Alete suluhisho.
Mkuu wa mkoa pale yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, sijui nani tawala, sijui wanatawalaga nini hata sijuagi, yupo, wale wako pale.
Mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, katibu tawala na wale ndo watendaji wakubwa.
Alafu kuna mwingine nimemwona analia.
Nani?
Kwa hiyo yale machozi kayaweka mpaka msubiri Mwigulu Nchemba ndo ayamwage.
Alia.
Ni kama bomba unatunza.
Uchungu jamani, uchungu.
Na nini akisha choka? Kitakachotokea ni kitu gani? Ni kwamba ukisha kuwa na mtu wa kukutegemeza mikono, akichoka ni kwamba ile mikono unashusha, ndo kila kitu kilichopo juu kinaanguka. Sijui kama watu watakuwa wananielewa, lakini nadhani wewe wanaandika. Nikiwa nasema wewe wanaandika kwamba mtu wewe kama una dude umelishika, kama tumekupa keki ushike, mikono yako ikichoka watakuja watu kuweka support huku chini.
Sawa.
Sasa wale wanaokusupport huku chini wakichoka, yani mikono ikishuka, maana hakuna keki, kama kuna kitu, yani chote, maisha yote yanasimama. Sasa na hili ni taifa. Tumempa Dr. Samia Suluhu Hassan atushikie taifa, na sisi tutakuwa huku chini tunategemeza. Na wategemezi wa kwanza kabisa wa Mheshimiwa Rais ni Waziri Mkuu na makamu wa rais na viongozi na mawaziri wengine. Hao ndio wategemezi wake wa kwanza. Sasa nikasema kama atachoka Mwigulu hapa, kunaweza kukawa na shida mahala.